Jistiri na hicho kidogo.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Familia 30,000 zimehamishwa na serikali katika eneo la Kiamaiko, mtaa wa Mathare hapa Nairobi, kufuatia mvua kubwa inayozidi kunyesha na kusababisha mafuriko. Akiongoza shughuli hizo, katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Raymond Omolo amesema kuwa familia hizo zimetengewa kambi salama katika mojawapo ya shule katika eneo hilo. Agizo hilo ni sambamba na wito wa Rais William Ruto ambaye ametaja zaidi ya maeneo 170 ambayo watu wake wanastahili kuhama. Ifuatayo ni taarifa ambayo imeandaliwa na Maureen Wanjiku na kutiwa sauti na Innocent Ogaro.
Usiku wa leo familia hizi zitalazimika kulala kwenye kambi ya shule, eneo hili la Kiamaiko likitajwa kuwa kwenye hatari wakati mvua kubwa zinavyozidi kunyesha maeneo mengi ya nchi. Hali ya wasiwasi ikishuhudiwa eneo hili la Mathare.
Hawa watu wote wenye walibomolewa wanajulikana, watu wawekwe kwa vitabu. Hiyo mpango ya serikali ya haraka haraka ya housing affordable, hawa watu wapewe, kwa sababu kusema kweli hapa kwetu Mathare watu wanaishi karibu na mto, na si kwamba ni mto. Ukienda kama pale Mabatini utaona ya kwamba kuna miteremko na watu wanaishi, na hiyo sio riparian, ni mbali sana na mto.
Hata hivyo, kungali na utata kwa vijana wengi ambao wamekosa kujitafutia riziki baada ya biashara zao kuathirika.
President wetu Mr. William Ruto atuangalie watu ya Mathare sub county, vijana yetu wako free, hawana mahali ya kufanyia kazi au kufanya kazi, wamekuwa stranded. Sasa wanaitwa wezi, wanaitwa nini, hawana vile wanaweza kujisaidia.
Aidha, wametoa wito kwa serikali kushinikiza upanzi wa miti kama njia mbadala za kudhibiti athari za mvua ili kuleta suluhisho ya kudumu kwa kizazi kijacho.
Mahali itatolewa tuletewe miti tupande, hata kama italetwe leo tuendelee na kupanda mahali inabomolewa manyumba. Tumeamua kama Wanang'ondo hatutarudisha tena nyumba kwa mto, ndiposa tuokoe maisha ya wale watakuwa nyuma yetu.
Kulingana na Katibu Raymond Omolo, pana haja ya wakazi kuwa na subira huku serikali ikitafuta njia ya kuwapa kipande cha ardhi wakazi wote ambao wameathirika eneo hili. Hata hivyo, ameagiza wananchi wanaoishi karibu na mito kuhama kama alivyosema Rais William Ruto.
After kutoa watu kwa sehemu ya mto, ni kwamba tuko na mashamba mingi za serikali. Mojawapo ni hii depo mnasema ya polisi, na hapo tutaitumia kujenga social housing ili watu wenye wametoka kwa mto watapewa nafasi ya kwanza. Tutakuwa tunafanya hii huko Kibera, tutakuwa tunafanya hii huko Embakasi na maeneo zingine katika nchi yetu.
Huku viwango vya maji vikiongezeka kwa kasi, maeneo mengi ya mabondeni yamezama kabisa na kulazimisha familia kuhama nyumba zao kutafuta maeneo salama. Swali ambalo limesalia kwa akili za wakazi hawa ni je, serikali itatimiza ahadi yao kwa kipindi cha wiki moja? Innocent Ogaro, KTN News, Nairobi.
Na zaidi ya Wakenya 62,000 wameathirika na mafuriko nchini, huku serikali ikitangaza kuwa tayari